Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa hivi ni saa 6 dakika ni 10 saa zetu za Afrika Mashariki. Mengi yanaendelea katika makao makuu ya UDA Hustler Center kule Jubilee. Pia vile tumeweza kuangalia mwanahabari wetu Gatete Njoroge yuko pale, ikiwa ni siku ambayo tutajua mbivu na mbichi ni nani ambaye atakuwa anakabidhiwa tiketi ya moja kwa moja na ni yupi ambaye atakuwa anaenda kwa mchujo. Na pia vile vile muda wote kutoka sasa kwa tunaelekea moja kwa moja katika makao makuu chama cha ODM ambapo pia Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuzungumza hotuba yetu kunaleta moja kwa moja kupitia Sema 2022. Lakini tuje katika swala ambalo liko wazi kwa hivi sasa. Tumeona kwa UDA, tumeona kwa ODM, tumeona kwa Jubilee, tumeona kwa UDM, Wiper kwamba mwananchi akisimama na msimamo kwamba mambo hayaja kwenda shwari, chama kina budi la kuweza kumsikiliza. Ndio maana mengi hivi sasa yamekuwa yanatatiza katika swala la mchujo. Ila hali kila baada ya uchaguzi mkuu mwananchi analalamika, anasema maoni yake, haki yake haikuweza kusikilizwa. Je, nguvu za mwananchi zinaonekana tu katika mchujo? Maamuzi yake ya busara yaonekani katika uchaguzi mkuu? Ama shida iko wapi Altala?
Rashid, mwananchi wakati mwingine huwa nasema kwamba ni vizuri kumlaumu mwewe kwamba kamla kifaranga, lakini wakati mwingine pia ni muhimu kuuliza kuku kwamba wajua ni nchi tambarare, mbona ukapeleka vifaranga kwa nchi tambarare? Ukweli ni kwamba sisi raia pia tuna dosari. Tuko na haki zetu ambazo twazijua na pia tuko na nguvu zetu ambazo twazijua. Kwa mfano ukiangalia katika katiba kuna kile kipengele ambacho kinawezesha mwananchi kupiga kura ya kumrudisha mwakilishi bunge nyumbani iwapo hatoshi mboga akishachaguliwa. Wananchi hatutumii hiyo haki. Wananchi pia wakati tunapochagua hawa viongozi twajua kwamba ikiwa tutaungana na tusimame kidete tuweza kumpitisha kiongozi yeyote atakaye kwa ujumla. Lakini tufanya nini sisi? Sisi wengi wetu hatuchagui mpaka tumepewa senti. Sisi wananchi hatuchagui mtu mpaka kona senti. Na ukiangalia hawa kuna kina dada wachanga, kuna vijana ambao wamejitokeza kusimama kura wazuri sana, lakini wengi wao watafeli kwa sababu hawana pesa za kuwapatia wapigaji kura. Rashid, nimepata fursa ya kuhusika na mmoja wa waniaji wa viti na nimetembea katika vitongoji vya Nairobi. Ukweli ni kwamba hivi vitongoji hautembei huko mpaka umezungumza na wenye vitongoji. Wakati huu tunazungumzia masuala ya wenye vyama, kwamba vipi utapatiwa tiketi ya chama kama wewe si mwenye chama, wewe haujawakilisha maslahi ya chama, wewe hauna uaminifu na wewe haufadhili hicho chama. Sisi wananchi wenyewe wakati wanasiasa wanapotembea na kuzuru vitongoji vyetu na maeneo yetu, tunawatoza kodi. Hauingii hapa mpaka umetupanga sisi. Lugha ni kupanga. Hauingii hapa mpaka umetupanga sisi. Sasa wale kina dada ambao hawana uwezo, unakuta kwamba hawezi kushiriki kikamilifu katika masuala ya kura. Sasa wewe ukishatoza mwanasiasa ushuru, haja yako kubwa ni kazi au ni ushuru atakao kutoza? Kwa hivyo wananchi pia tulaumiwe na tukubali kwamba sisi ndio tumezembea katika kupigania haki zetu na kutumia nguvu zetu ambazo tuko nazo chini ya katiba. Hatufuatilii ya muhimu, tunafuatilia ya leo. Leta pesa ndipo hutubie huku. Nikikupa kura. Sasa kama hawa mabwana ambao wanafanya kura za marejeo hawa, nawahurumia sana. Maana hizo foleni unazoziona hazikuji hapo mpaka umewasafirisha na mpaka umewapa fidia za kuwarejesha nyumbani. Kwa hivyo
Si kwa mapenzi yao.
si kwa mapenzi yao. Usipotoa babangu hutapata mtu kwenye foleni. Usipogharamia nauli ya kuwaleta na kuwarudisha, usipowapa pesa za mankuli hutaona kwenye foleni. Hata siku ya kupiga kura kakangu ndio yenye gharama zaidi. Usipotoa fidia hutaona kwenye foleni. Wachache ni wazuri, sema wananchi wote, wachache wanajitolea kupiga kura bila kutoza ushuru, lakini wengi wa wananchi tumekuwa ni fisadi, na ufisadi tunawalaumu viongozi katika nyadhifa kuu. Pia sisi tunafaa tujilaumu kwa ufisadi wa kuuza kura.
Sema kitu kauli nzito, lakini kama unavyojua lazima tuweke kila kitu wazi, ni kwamba tusipokubali kubadilika, pia sisi mabadiliko tunayohitaji hatutayaona katika siku za usoni. Kuna dhana moja katika falsafa ya kisiasa inaambiwa kwamba ni dhana potofu, na ikiwepo inaambiwa ikemewe, na ikiwepo wakati mwingine isizungumziwe. Lakini katika chaguzi tumeanza za mchujo, dhana hiyo inaanza kujitokeza, na si dhana nzuri kwamba uwepo wa uwezekano wa kura kuibwa.
Kwa sababu hapa katika mchujo tumekusikia kwamba hii ilikuwa ishatikiwa, hii ilikuwa ishafanya nini, mwingine ameonekana na pesa, mwingine ameonekana hivi, maanisha kwamba ile dhana potofu pia imejitokeza kwa kiasi fulani, hata kama si kwa idadi kubwa, lakini imejitokeza katika mchujo. Dhana ambayo watu wengi hawaipendi kuiona katika uchaguzi mkuu. Dhana hii itakuwa na athari gani katika uchaguzi mkuu unaokuja?
Kwanza, vyama vya kisiasa ni msingi wa demokrasia hapa nchini Kenya na kwingine kokote. Na vyama hivi vya kisiasa huwa pia vinachangia upotovu wa demokrasia yetu. Maswala ya kutumia hela ama dhana ambayo unazungumzia ya kuiba kura ama ya kuleta vurugu, unapata iwapo vyama vya kisiasa katika mchujo wao vinahakikisha kwamba vinatumia mbinu hizi potovu, na alafu vyama hivi havitarajii kwamba mbinu hizi potovu zitumike katika uchaguzi mkuu na vyama vingine, ni kinyume ya matarajio. Katika mchujo unapata kuwa ulipokuwa unauliza kuwa je, wananchi wana sauti, wana uwezo? Unajua pia wakuu wa vyama wakati mwingi hudhania kwamba wananchi akili zao ni robota la pamba tu. Ndiposa wanapoamua kwamba wanapendelea pengine kiongozi fulani, alafu yule ambaye wananchi wangependelea zaidi kumpigia kura ama kumchagua ajiondoe, awanie kiti hicho kama mgombea huru, unapata katika uchaguzi mkuu anashinda. Hapo basi wananchi watakuwa wametuma ujumbe wa waziwazi kwa vyama na viongozi wa vyama kwamba pia sauti yao ni muhimu sana. Lakini tunapomkumbuka mwandishi George Orwell alipoandika kitabu chake Shamba la Wanyama, akisema kwamba kuna wanyama wengine sawa na wengine wote sio sawa. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo wanyama wengine katika kitabu hicho walipokuwa wanajibeba, kuna yule ambaye ni mjinga, kuna yule ambaye anapenda kujiangalia kwenye kioo. Ndivyo ilivyo katika siasa zetu. Unapata jinsi Bwana Alutalala alivyosema, kuna wananchi wengine ambao wao makusudio yao katika kampeni, katika mchujo ni kupata hela zao tu kidogo. Wanasema kwamba atakayoyatenda kule ama asiyatende, shauri yake. Kuna yule ambaye hisia zake ni kuwa anataka masuala ya sera na haki na sheria kufuatwa, lakini wao ni wachache. Mbona ukiangalia watu kama kiongozi Rashid Abdalla hawezi jitoza katika ulingo wa kisiasa, na japokuwa ana maadili, ana maono na uwezo, kwa sababu anajua kwamba kule wananchi wengi hawategemei kwamba wanataka kiongozi ambaye atasukuma gurudumu la maisha na maendeleo mbele. Wanaangalia hapa tu. Na kwa sababu ya wanasiasa wamegundua kwamba kura ni za kununuliwa, ndiposa mwanasiasa akiingia katika kiti, akiingia katika afisi, anasema kwamba mimi kura sikupigiwa, kura nilinunua. Kwa hivyo ni lazima pia sasa yeye aweze kujimudu kwa njia ambayo anaweza katika afisi ambayo ama nyadhifa ambayo amepigiwa kura. Hizo ndizo zinazidi kuwa changamoto katika demokrasia changa ya hapa Kenya.
Sema kitu, kauli nzito kabisa ambazo zinaweza kutolewa hapa. Umeweza kusema kwamba katika shamba lile la wanyama kuna wengine waerevu, kuna wengine wajinga. Na nikumbusha pia mimi katika falsafa moja nasema kwamba ili uwe mwanafunzi uliyefuzu wa busara lazima ukubali kwamba lazima usome na wajinga.
Pumbavu. Naam.
Maana mkiwa werevu wote hakuna mtu atakuwa na busara, lazima msome na wajinga ndio kesho ufauli kuwa mtu mwenye busara zaidi.
Some na wajinga.
Tuelekee aliko Collins Shitiabai atupe maoni kwanza kuhusiana na mchujo, alafu baadaye tukirudi tuje tupate maoni mengi tu hapa studioni. Collins Shitiabai, wanasemaje wananchi kuhusiana na kiwewe cha mchujo?
Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia pia wananchi wanasema mchujo haukuwa wa uhuru na haki, kwani ukiangalia kaunti ya Trans Nzoia pia ni mojawapo ya kaunti ambapo hakukushuhudiwa na mchujo katika eneo hili, kwani wagombea tofauti walitafuta tikiti ya moja kwa moja, lakini wale wawakilishi wadi katika eneo hili ndio walipata fursa ya kuandaa mchujo huo. Lakini wakazi wa hapa wanasema mchujo huo haukuwa huru na haki, kwani wale ambao hawakutarajia kushinda ndio walishinda mchujo huo, huku wakiona labda kulikuwa na udanganyifu ama ubadhirifu wa aina yote. Na hapa niko na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia. Je, unaona mchujo huu wa vyama mbalimbali ulikuwa huru na haki?
Mchujo ulikuwa na changamoto mingi sana. Ukiangalia kwamba kulikuwa na kitu kama violence mahali pengine, na tunapojua kwamba kukiwa na violence akina mama na watu wengine huwa hawawezi wakapiga kura. Kwa hivyo mimi, kulingana na mimi, kulikuwa na changamoto mingi sana. Alafu kulikuwa na issue ya poor planning. Unapata kwamba mahali pengine Papers hazikuwa zinafika wakati ambao unatakikana. Ndio unapata kwamba some polling stations ama vile vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kama vimechelewa. Mimi naona kwamba ilifeli sana, na tukienda mwezi wa 8 wale ambao tena independent huenda wakapata viti mingi sana kwa sababu ya nomination ambayo ilikuwa na changamoto chungu nzima. Kwa hivyo ile kitu mimi naomba ni kwamba wacha tukue na wale wenye walianguka waende independent, sababu nomination zilikuwa na changamoto, rigging, violence na vitu mingi sana.
Asante. Wewe kwa maoni yako, karibia tu hapa. Mchujo ulikuwa sawa ama uliona kulikuwa na udanganyifu wa aina yoyote?
Asante. Mimi kwanza kabisa ninaitwa Clinton Ijeji, mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambapo ni sub county youth director kule Endebess. Ningependa kusema ya kwamba mchujo huu ambao ni vyama mbalimbali ambapo watu wengi ama ambao ndio wanasiasa walijaribu kuhakikisha kwamba kulipa watu pesa so that waweze kuleta weak candidate katika uchaguzi wa mwezi wa 8, yani tarehe 9 mwezi wa 8, ili wagombea wa vyama vingine wapate ile uhuru ya kuchaguana. Ukiangalia vizuri sana katika kaunti ya Trans Nzoia, tuko na vyama mbalimbali kule Jubilee, kule DAP, vyama ya Ford Kenya. Kama hapo jana walifanya nomination ya Ford Kenya. Unapoangalia vizuri sana kwa upande wa Ford Kenya ama kwa upande wa Ford Kenya, ukiangalia vizuri sana watu waliweza kuhakikisha ya kwamba hawakufanya mambo kulingana vile inahitajika ama hawakuweza kuzingatia mambo ambayo inahitajika. Haya.
Kama gani?
Ukiangalia vizuri sana katika kaunti ya Trans Nzoia, Ford Kenya walikuwa hapo awali Ford Kenya inakuanga watu waaminifu mara mingi, lakini hata hivyo jana unapoangalia vizuri kule Matisi ama kule viongozi ambao walikuwa wamewekwa kwa ballot, si vyema kulingana vile walikuwa wanahitaji. Asante.
Asante. Wewe maoni yako ni gani kuhusiana na mchujo?
Kwanza mimi hii nomination imekuwa ya ukora mingi sana, hasa nomination ya UDA hapa Trans Nzoia County. Tunapoangalia UDA walikuwa wamesema unaenda na kadi ya kura, unapika mwenye unataka. Saa hizi kuna ward ingine kama Endebess ward, makaratasi ya kura ilifika saa 8, kura ikapigwa kwa polling station 2. Sasa polling station 2 inachagua MCA ya mwisho. Ford Kenya jana walikuwa hapa na kura. Kura ya Ford Kenya wanataka tukue member ndio upige hiyo kura. Member ndio atachukua MCA ama wa Kenya ndio atachukua MCS. So hiyo nomination imekuwa mbaya. Mimi nataka watu waende independent. Watu wenyewe Mungu mwenyewe ndiye atajua wenyewe watapita kura.
Hiyo ni sheria ya vyama inasema kwamba lazima ukuwe mwanachama wa hiyo chama.
Yes.
Wewe maoni yako ni gani?
Maoni yangu ni mchujo huu ulikuwa na irregularities mingi kwa sababu kulikuwa na kujuana, alafu kuna ule ukora wa chama walikuwa wanatakia viongozi fulani, so walikuwa wanapanga, wanapeana siri, wale wenye wanataka wale ndio wanawafanyia, kwa sababu ukiangalia kama kwa UDA and other parties walikuwa wanasema watatumia register ya party, baadaye wakatumia register ya IEBC, na hiyo register ya IEBC walitumia ya 2017 so that wachuje wale wenye hawataki wapate wale wenye wanataka. Mimi nasema ulikuwa na ujanja mwingi.
Wa mwisho tafadhali.
Kwa majina ni Philip Biwott. So mimi nasema maoni hii mambo na chama, kuna vile mwenzangu ameongea, kulikuwa na upendelezi, wanaonea mtu fulani, mtu fulani. So kama UDA walikuwa wanaonea mtu mwingine ndio aweke kwa mtu mwingine. As for example, kulikuwa na rapture kidogo mahali fulani, nilikuwa among the ABC member wa chama ya UDA. So kulikuwa watu wamelipwa, kuna some people walikuwa wamelipwa ndio walikuja wafanye nini rapture huko hivi.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba japo mchujo haukuenda vyema, wanatarajia kwamba ifikapo Agosti 9 kutakuwa na wagombea wengi sana, kwa sababu wengi wataamua kuhama na kugombea viti hivyo kama wagombea binafsi. Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mchujo wa ubunge ulifanyika katika eneo bunge la Cherengani pekee, lakini maeneo mengine Kiminini, Saboti, Kwanza yote yalikuwa na wagombea ambao wamepatia tikiti ya moja kwa moja na kungoja uchaguzi wa Agosti 9. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Kabla tuelekee Mombasa, kukupa tu taarifa nyinginezo ni kwamba katika maeneo ya Starehe, wale wafuasi wa ambaye ni mbunge wa sasa wa Starehe kwa sasa hivi wanalalama wakisema kwamba wangependa kwamba mchujo utakuwa unafanyika unarudiwa, usitumie vitambulisho. Wanataka watu waweze kutumia daftari la kudumu la IEBC. Maanake wanasema kwamba waliona kwamba kuna watu walipiga kura zaidi ya mara 10. Hayo ni madai ambayo yameweza kutolewa na baadhi ya wafuasi wa mbunge huyo almaarufu kama Jaguar. Seth Olale yuko kule, baadaye tutakuwa tunamtafuta. Kwa hivi sasa ni kwamba katika maeneo ya Mombasa ni kwamba chama cha ODM kimegeukia maridhiano baina ya wagombea waliopoteza katika mchujo wa chama hicho ili kuzuia baadhi ya wawaniaji kugombea kama wagombea huru. Japo baadhi yao wamekubaliana na kuahidi kuwapigia debe walioshinda, wengine walilazimika kuelekea kwenye bodi ya malalamishi ili kutafuta mwafaka. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Baada ya mchujo hususan wa chama cha ODM, baadhi ya wale ambao walishiriki zoezi hili sasa wamekubaliana na matokeo na kuamua kujiunga na wenzao ili kuhakikisha kwamba wameweza kupokea ushindi, hizi zikiwa moja ya sababu za wao kutoelekea kama wagombea huru.
Na of course katika mashindano kuna hatuwezi kushinda sote.
Uchaguzi wa nominations umeisha na sisi sasa tuna look forward ama tunaangalia mbele kufanya kazi na chama chetu cha ODM kwa support wale ambao walishinda.
Wanasema wanahitaji ushindi wa pamoja na ndiposa kwa sasa wataendelea kufanya kampeni chini ya muungano wa Azimio la Umoja. Lakini upande wa pili, baadhi yao walilazimika kuelekea mahakamani na kuweza kutafuta suluhu kabla ya kupokea ushindi huo.
Wameungana na kuweka interest ya chama mbele kuhakikisha kwamba tumefanikisha katika maeneo yetu ya Nyali, ya kuhakikisha kwamba tumemweka rais wetu Raila Amolo Odinga mbele pamoja na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir.
Jina naitwa Fatma Hussein Sagar. I was vying for an MCA Mkomani Nyali constituency. Nomination happened and we all in politics we know it's all about winning and learning. So tuko pamoja kama chama, tuko imara na mbunge, na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, mbunge wetu Said Abdallah.
Baadhi ya sababu za wale ambao wameamua kugombea kama wagombea huru ni kutokana na kwamba baadhi ya wao wanahisi kwamba mchujo wa vyama mbalimbali huwa haukui sawa na haki.
Likewise to Kimani of Mkomani Ward, who garnered 443, and he was also shortchanged. So the ODM fraternity should give ODM, the aspirant of Mkomani Ward, a certificate to that effect.
Licha ya mashauriano kupitia vyama mbalimbali, baadhi ya wagombea wameamua kutafuta hatima yao kupitia wagombea huru. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.
Naam, kwa kweli ile demokrasia ya majadiliano na mazungumzo ambayo imekuwa ikifanyika sana maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya inaanza kukumbatiwa na vyama vyote. Lakini kumbuka, kabla tuchukue mapumziko mafupi, kwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya nguvu za mpiga kura na mambo kama, maanake mchujo unaendelea. Na baada ya mchujo ni kwamba ile timu ambayo itakuwa imeweza kupatikana ndio timu ambayo itakuwa inasonga mbele. Kuna baadhi watakuwa wameridhika, kuna baadhi hawajaridhika. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wapiga kura, mimi na wewe tumekuwa tukikifanya ambacho baadhi ya wanachama wafurahii, kwamba ile tunajaribu kuweza kuwafunga kamba fupi viongozi kwamba uchaguzi umeisha, tunasema sisi tunataka huyu na kama mtaki ndio tutawaonesha, maana sisi tuko tayari kwenda. Ni maneno umeweza kuyasikia katika kambi tofauti za kisiasa. Je, hizi ni kauli ambazo za kidemokrasia lakini zina faida gani?
Rashidi, unajua katika chaguzi za aina yote au tunapokwenda katika uchaguzi, huwa kuna watu wawili wako ndani ya uchaguzi huu. Kuna mwanasiasa na kuna kiongozi. Sasa unakuta watu wanamtaka labda kiongozi, lakini chama kinamtaka mwanasiasa. Chama hakimpendi mtu wa kufanya maendeleo. Chama hakimpendi mtu wa kufanya maendeleo ambaye ni kiongozi, anatakana na wananchi. Alafu chama, wananchi hawamtaki mwanasiasa, wanataka kiongozi. Sasa inakuwa vinasumbuana hivyo. Chama kinapong'ang'ana kinamtaka mwanasiasa, mwisho wa siku lazima wananchi wawaoneshe kwamba sisi tunataka kiongozi. Na ndio maana unasikia wananchi wana sauti, wanasema kama si huyu tutawaonesha. Umeona Starehe, yalifanyika mambo, wananchi wakasema kama uchaguzi haurudiwi tutawaonesha. Kwa nini?
Ina maana wanajua ni kwa nini wanataka kumuonesha.
Kwa hiyo kimtazamo wako Rioba, unamaanisha kwamba kuna viongozi wasiopenda viongozi, wanapenda wanasiasa peke yake. Kwa faida gani? Ikiwa nchi yetu ili kusonga mbele inahitaji viongozi kuliko wanasiasa.
Ndio nataka nikwambie hapa hivi. Viongozi wengi walio katika bara la Afrika, especially not Afrika peke yake, nchi yoyote duniani ambayo ina Waafrika, ukiweka Jamaica, ukiweka Cuba, ukiweka Papua New Guinea, ukiweka wapi, sera zao ni moja, hawapendi maendeleo. Watu hawa wanapenda wanasiasa, si viongozi. Na ndio maana unaangalia katika bara letu la Afrika, nchi moja kama Zaire, DRC, hiyo unaisikia, ina utajiri zaidi ya Ulaya yote. Ulaya yote hiyo DRC peke yake, lakini hawana maendeleo. Kwa nini? Viongozi wa they are not creative. Si umeelewa? Si wabunifu. Sasa wanapenda watu wa kupiga tu midomo, lakini hawapendi maendeleo. Sasa ukimwona mwananchi anakuambia tunamtaka huyu, walau wavushiwe kitu. Tuchukulie mfano, kuna watu wanapita nchi hii wakienda Afrika Kusini kila siku. Miaka 30 iliyoisha walikuwa raia karibuni milioni 70. Leo wako milioni 120 katika nchi hiyo. Sababu ni nini? Hawakujiandaa kuwatengenezea watu wao maendeleo, walikuwa wanachagua wanasiasa. Na kama ungekuwa unachagua viongozi wasingekuwa unasikia wao zaidi ya milioni 1 wako Saudia wanafanya kazi. Ina maana maendeleo yangekuwa kwao. Lakini kwa sababu walikuwa wanachagua wanasiasa ambao wana asili ya umalaya malaya,
Nashakumsima tusi.
unisikilize, wana asili ya umalaya, wakikwama hapa wanahamia hapa. Ndio kazi ya mwanasiasa.
Kiongozi anasalia.
Kiongozi anasalia kufanya maendeleo. Ndio maana siku moja mimi nikakuuliza swali hivi, iweje mtu ako kaunti ya fulani hakufanya, lakini kaunti fulani alifanya? Ina maana hakuwa kiongozi, alikuwa mwanasiasa. Sasa wananchi wanataka viongozi sasa, na ndio maana nasema hivi, wananchi hao wasipokuwa makini, wapende wanasiasa, kwa sababu anajua huyu anakwenda, akienda kule labda mimi nitanufaika kwa kitu fulani. Sikudanganyi, miaka itakuwa inakuja inapita, tuko pale pale. Hata kujengewa shule ya chekechea peke yake inakuwa ni shida. So ili tufaulu wananchi, wapimeni wanasiasa hawa, muangalie ni mwanasiasa au ni kiongozi. Na hapo ndio sisi tunafeli, na nchi hii itabaki kuwa pale pale. Kibaki alikuja, alikuwa kiongozi. Na nataka nikuambie leo hata Uhuru ni kiongozi. Ndio maana unaona apigi maneno mengi sana. Leo Uhuru akitoka kwenye uongozi ndio Wakenya watajua, he, kumbe tulikuwa na kiongozi. Lakini saa hizi wengi unasikia wanasema amesababisha maisha yamekuwa magumu, amesababisha tunapata shida hii na hii na hii na hii. Sio amesababisha tumepata shida hii na hii na hii na hii. Wao ndio hawashughuliki.
Sema kitu twenzetu kwa nafikiri kwamba ameweza kueleza vizuri hapo. Rioba anasema kwamba tusichague wanasiasa, sasa tutafute viongozi, tuwape majukumu, tupate uongozi.
Nataka kusema ya kwamba saa zile kiongozi ama mwanasiasa amesimama, kila mtu huwa ako na wafuasi wake. Ndio maana tupati watu hawaridhiki na matokeo ya uchaguzi, kwa sababu kama mimi nina wangu 500, wewe una wako 400, mwingine ana wake 300. Lawama zitatoka tu, wale wa yule watasema sisi tumeibiwa, wa huyu watasema sisi tumeibiwa. So ndio maana unaona sasa hivi kuna kelele mingi ambayo ni lazima watu wapige kelele, kwa sababu kuna kiongozi wao na wanatamani huyo kiongozi wao at least angepatiwa cheti aende mbele. Na wakizidi, na hata ukiona wale watu ambao wanaenda independent ama wanaenda kusimama kwa chama zingine, ni kwa sababu ya msukumo ya wale wafuasi wake. Kiongozi, ground iko sawa, twende mbele, twende tukajiandikize kama independent candidates. Ninasema nini, Rashid? Watu wengi hawaamini ya kwamba kiti ni kimoja, atakaye kalia hiyo kiti ni mmoja, hata muwe 7 muwe 8, kiti ni kimoja. Kama mko watu 6 ama 7 ambao mmesimama mnataka ubunge kwa eneo fulani ama kwa sehemu fulani, ni lazima kama wewe umesimama kama mheshimiwa ama mwanasiasa, lazima ujue hicho kiti ni mmoja na isikuwe tu ni mimi. Unajua uzuri wetu ama upumbavu wetu wanasiasa ni sisi huamini ni mimi na ni mimi na si yule.
Sasa ukifika pale watu wanapiga kura ama umechujwa, hujachukua kura, unasema ya kwamba umeibiwa. Kitu cha pili ambayo inatatanisha ni ya kwamba kuna wafuasi ambao huyu ameita jina lingine sijaelewa ni gani, lakini kuna wafuasi ambao wako kwangu Rashid, wako kwako na wanasema kiongozi ni wewe. Wanakuja kwako wanachukua 200 yao, wanakuja kwa wewe wanachukua 200 yao, na kila mtu anakudanganya. Sasa siku ile ya kura unapata ya kwamba wale ambao walikuwa wanakuambia ni wewe ni wewe, hawako na wewe, wako na mwingine, lakini kwako kwa sababu ulikuja una hela na wewe ni mwanasiasa ambao umejihisi ya kwamba umetosha, una hela na unaweza na uko na mvuto ya watu. Watu wanakufunga tu macho, unafikiria kwamba ni wewe na si wewe. Na ndio maana unaona sisi watu wenye tunapiga kura na wanasiasa, inafika mahali sasa inasema kama ni vibaya, kama ni mbaya ni mbaya. Na vitu kama hizo tunafaa tuzikomeshe sasa hivi, kwa sababu mtu akianza kusema kama ni mbaya ni mbaya, hiyo inamaanisha unaambia watu wako wasikubali matokeo. Wasikubali matokeo iwe ulishindwa, na kama umeshindwa wakubali matokeo. Kwa nini saa zile umeshindwa hutaki kukubali matokeo, lakini saa zile umeshinda unataka kukubali matokeo? So ni vizuri wanasiasa waongee na watu wao, wawaambie ya kwamba kiti ni kimoja, lakini ningetamani mimi mnipigie debe ili nipite.
Naam. Semi kitu kwa dakika moja kabla na mapumzikoni, kwa dakika moja ndugu yangu Ole Mpak, ni kwamba je, hawa ndugu zetu, wewe unawakilisha watu ambao idadi yao ndio chache zaidi. Katika ukiangalia tu katika michujo ya vyama ilivyo sasa hivi, maana sasa tuna muda kwamba mtu asijue ajiunge kwa safari ya kuwania, waliojiunga washajiunga, labda mtu atake kuwa mgombea huru. Kwa sasa hivi uwakilishi wake ni wa kuridhisha?
Kwa kiwango fulani aniridhishi, kwa sababu siasa ni idadi na wale watu naongoza ni minorities ambaye idadi yao ni ndogo. Wengi wameenda kwa hiyo kinyang'anyiro kwa sababu tumeambia kidemokrasia ni vizuri mjitokeze ili pia nyinyi mu exercise hiyo demokrasia yenu. Lakini mtu anaenda huko akijua hatuna namba. Na unajua hii Kenya imekuwa Kenya ya ukabila, ambaye jamii ambayo iko na idadi kubwa lazima ni hao ndio watachukua hiyo vitu kwa sababu wako na idadi kubwa. Nachukua mfano ya Dutch juzi mlikuwa mnaangazia kule boda ya Kenya na Ethiopia. Ukijaribu kuangalia hawa kama jamii kubwa ambayo iko hapo na Mdasnach asimame, obvious hatapewa kura kwa sababu idadi yao ni ndogo. Ndiposa najaribu kusema tukienda kwa demokrasia asili ambayo tunasema ifanyike, kama mambo itafanyika venye mwananchi analia hapa kwamba tunataka haki yetu, kwa sababu mara mingi wananchi wanasema tunataka haki yetu. Venye ndugu zangu wamesema, wananchi huko sio wajinga, wanajua viongozi na wanajua wale sio viongozi. Kwa sababu gani? Wanajua yule mtu atabebea shida zao na yule mwenye ataweza tatua hiyo shida zao ni huyu. Lakini ile karata iko, labda wale nyoko juu ndio wanafanya hiyo karata kukataza wananchi yule kiongozi mwenye anataka. Mimi nasema kama mwenye anatetea minorities.
Kwa kifupi tu alafu tutarudi kwako.
Nafikiri jambo langu la kwanza, tukifuatia wananchi waamue, wao watatoa viongozi ambayo wanajua watawasaidia kwa hiyo miaka 5.
Naam. Tarudi kuzungumza utani ya radhi, narudi kwako na kuchukua mapumziko mafupi turudi tumsikie Ole Mpak akizungumza zaidi kuhusiana na wale walio wachache nchini Kenya na jinsi gani ambao watapata nafasi. Na nyote mnasema kwamba mnataka viongozi ambao wamefanya maendeleo ndio muwape nafasi, wale ambao hawajafanya maendeleo Rioba wanasema wasipewe nafasi. Lakini kumbuka Waswahili wanasema iliyojaa ndio ambayo inapunguzwa. Kumaanisha aliyefanya maendeleo mengi, je, atarudi ama ataondolewa? Je, ajaze ama asijaze kutegea ndio asipunguzwe? Tarudi baada ya muda usio mrefu.
We are driven by the desire to offer not just education, but an experience that molds careers. Ours is a journey that turns dreams into reality, inspiring and nurturing talents. At Gretsa University, a better world means everything to us. We transform our students into world leaders. Enroll today at gretsauniversity.ac.ke or call 0711 946 006.